Kuna walokole ni takataka. Ukimsikia anaomba hutaamini, unafikiri kuna mtu mwenye akili timamu. Roko, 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 roko. Ni kweli wewe ni loko na utaishia hapo hapo. Fanya hivi ndugu. Oh, nasubiri msukumo. Umeajiri huyo, umeweka ndani, anakusaidia kazi za nyumbani, si ndio eh? Anasubiri msukumo ili afanye usafi. Utakaa naye, unatia kwenye gari siku hiyo hiyo, na uko tayari kumlipa mishahara ya miezi mitatu eh? Ila nyie si ndio mnavyomfanyia Mungu? Kwani nyie mnamfanyaje Mungu? Mna tofauti na hilo kwa Mungu nyie? Mwambie mwenzako, wewe unafanyaga kazi bila hayo manne? Kwa Mungu hapa. Leo niende mazoezi au nisiende mazoezi, unafungua Biblia na baada ya hapo utajinyonga. Yaani maisha yetu yamekuwa si maisha ya mwana kwenye nyumba ya Mungu, ni maisha ya hata mtumwa. Sijui kama anastahiki kuitwa mtumwa, maana mtumwa hajisikii, angalau anasukumwaga. Ndivyo tunavyofanya kwa maombi mpaka ujisikie. Mtumishi wa Mungu unaomba, unajua kuna wale wanakimbilia mpaka kwenye maombi wanaletaga hizo wakati mwingine. Watumishi wa Mungu, unajua maombi huwezi ukaomba tu, lazima kwanza kuwe kuna anga la maombi. Unasikiaga hizo, huo ufunuo eh? Unazisikiaga eh? Lazima kuwe kuna anga la nini? La maombi, ili tuweze kufanya nini? Kuomba. Naona leo hakuna anga la nini? Biblia inasema ombeni kila mnapopata nafasi. Yaani ukiwa na nafasi kuna anga la maombi. Anayetengeneza anga la maombi ni wewe, sio mtu mwingine. Hakuna mtu atakaye kutengenezea anga la nini? Atakayetengeneza anga la maombi ni wewe. Mwambie mwenzako, atakayetengeneza anga la maombi ni wewe. Na hiyo imeenda mpaka kwenye maisha yetu. Kuna matatizo ya kifamilia. Mungu, ninaomba umguse aweze kusema na mimi. Naomba umguse mume wangu, mke wangu, amani iweze kurejea. Wewe mwenyewe uko tayari kunyosha, kufungua mdomo wako na kuitafuta amani? Hauko. Kwa hiyo Mungu akufanyie kazi wewe ukiwa umekunja nini? Mikono. Kama yule jamaa uliyesema utamfukuza kazi. Mungu akufanyie nini? Kazi. Naongea na mtu fulani hapa. Mwambie mwenzako, lolote ambalo hauko tayari kushirikiana na Mungu, achana nalo. Usiliombee, unapoteza muda. Wewe ni mtumwa wake. Kwa hiyo unaenda kumwambia boss, kuna jambo la kufanyika kwenye maisha yangu, kuhusu uchumi wangu, kuhusu kazi zangu, kuhusu uzao wangu, kuhusu watoto wangu, kuhusu nyumba yangu. Unategemea ampe nani maagizo? Si wewe mtumwa wake? Upokee maagizo uende kurekebisha lile jambo ambalo umekwenda kumweleza. Ni wangapi wanatoka eneo la maombi na kwenda kushughulika na lile jambo? Ni asilimia 2-3. Wengi wanataka mbingu zitume malaika wakapige somersault, wapige judo, wateke watu. Akija dukani, lugha yako ilivyo chafu. Mtu amekuja kutoa Tigo Pesa 1500. Unasema, we baba mwenye kitambi hapo nyuma, we ndio umetoa 3000. We mama mwenye nani? Mwenye waksi, we ndio umetoa 3000. Yani hapa umetoa hela ndogo sana. Hauna 5000, kama ana 5000 angetoa 3000. Amekwama huyu, ndio maana ametoa shilingi ngapi? Kesho kutwa hata akija kutaka kufanya biashara ya milioni 2 hawezi kuja kwako. Na hapo wewe unabeba picha ya duka unakimbia kwenye maombi. Ni kwa nini ulienda dukani hujisikii kuongea na mtu? Siku hiyo hujisikii kuongea na nani? Kuna mfanya biashara anayejisikia kuongea na mtu? Wewe kazi yako umeenda kuongea na pesa, na mtu ndiyo pesa yako. Kwa kama hawezi kuongea na mtu, sahau kuhusu nini? Pesa yake. Mwangalie mwenzako, mwambie kama wewe ni mfanya biashara, watu ndio hela zako. Kama huwezi kuongea na watu, sahau mambo ya hela, usitusumbue. Umekuja na leseni ya biashara hapa, ila kuna siku hujisikii kufanya nini? Unavuta bangi wewe. Kuna mfanya biashara hajisikii kuongea na mtu. Hawapo jamani hapa. Na ndio huyo yuko ng'ambo ile ya kwanza kule. Na anamlilia Yesu, sio kitu kwako naangamia. Yesu anakushangaa. Hama wale wateja wako wanatakiwa kuwa rafiki zako, kuwa jamaa zako, kuwa watu wako. Vinginevyo sahau. Ila wewe kuna siku unaamka unasema naomba leo sijisikii. Yaani kwanza unaamka na hilo vibe kuanzia ndani. Unasema leo sifanye nini? Mtu ambaye hajisikii kuongea yuko kule ICU kule.
Hata madaktari wanasema haturuhusu mtu yoyote kufanya nini? Kuingia. Na hata ukiingia unaambiwa kaa, unatoa kacheni breaker kako, lakini huku unaangalia huku na huku. Unapulizia kichwani top, afu unakarudisha, maana unajua hapa hairuhusiwi. Huyu mtu ametununia, haturuhusiwi kumgusa. Ila sisi mpaka tujisikie. Kuna siku unajisikia kuongea. Hebu piga mahesabu, una rafiki ambaye kuna siku anajisikia na kuna siku afanye nini? Hajisikii kuongea na wewe. Watu mna ndoa za kitapeli hapa. Eti leo sijisikii kuongea na wewe. Maana hapo unaanza kutupa mlolongo ulivyokataliwa kuanzia na baba na mama, ukaja ukakataliwa na mume au mke, ukaja ukakataliwa na watoto wako, baadaye ukaingia ukaanza kukataliwa kwenye kazi na vibarua mbalimbali, ukakataliwa na makanisa, ili ni kanisa lako la 60, na umeanza kuona dalili kwamba hapa na hapa penyewe hufanye nini, huhitajiki. Maana hata mimi kuna wakati tu nafika sikuhitaji, kwa sababu nishaona hutabadilika na utanisumbua na utaharibu wengine, nakata kama kansa. Hasa mwambie mwenzako, unataka ukubalike na umeomba kibali, umeomba mpenyo, umeomba mvuto, umeomba kila kitu, umejipaka mafuta ya chain breaker, umepaka breakthrough. Very good. Ukifungua mdomo, ukifungua nini? Umeharibu tayari hali ya hewa. Yaani ukifungua mdomo umeharibu hali ya kinywani mwako ni vita. Kinywani mwako ni uharibifu. Na bado unalalamika unahitaji kibali. Kila ulikoishi wewe hakuna hapakaliki. Kwa hiyo una historia za mateso. Naomba leo acha kuangalia waliokukataa. Jikague wewe unayekataliwa. Jiulize, ninalalamikiwa kwenye mambo gani? Wanao wote walionilalamikia wananilalamikia kwenye mambo gani? Wengine ni vijana hapa bado hamjaoa na kuolewa. Uko kuachika achika ambako leo umekuja na picha ya huyo mtu, wala hata rudiana na wewe. Kwa hiyo na amani tu. Ila unaachwa achwa ili ujifunze jinsi ya kuacha tabia fulani fulani. Maana kuna takataka hautaingia nazo kwenye ndoa.
Baada ya miaka 3 mama huyu alikuwa hawezi kunyanyuka kitandani, alikuwa hawezi kutembea. Baada ya kumwombea sasa hivi anatembea, anakwenda madhabahuni bila fimbo wala kusaidia kokote.
Anatembea.
Anatembea baba.
Anatembea.
Anatembea baba.
Anatembea.
Anatembea baba.
Magongo yako juu.
Anakwenda saa hii.
Anakwenda kwa miguu yake.
Amefika amekaa madhabahuni hapa, hata hajaombewa na mtu, akasimama anatembea. Yale mateso hayapo tena baba.
Ya wapi makofi ya Yesu?
Toka bibi huyu toka huko nyuma amekuja, hawezi kutembea, lakini ametembea toka huko nyuma. Gongo liko juu, anatembea mwenyewe.
Gongo liko juu.
Gongo liko juu baba.
Liko wapi?
Nina miaka 3. Nilikuwa siwezi kutembea. Mimi ni mtu wa kubebwa tu miaka yote hiyo.
Miaka 3.
Miaka 3.
Ulikuwa unabebwa.
Mama huyu alikuja hapa siku ya leo akiwa hawezi kutembea vizuri, lakini pia mgongo wake ulikuwa unamuuma, lakini sasa hivi ulikuwa unaombea huko, anasema umemgusa na umemwombea, sasa hivi anaweza kuinama na miguu imeachia na ni mzima kabisa, anamtukuza Mungu wa madhabahu ya Kwema.
Mama huyu alikuja katika madhabahu mahali hapa akiwa na shida ya mtoto wake. Miaka 2 mtoto wake alikuwa hawezi kusimama wala kutembea, lakini mara baada ya kufika mahali hapa baba, sasa hivi tunavyoongea mtoto wake anasimama, mtoto wake anatembea. Mungu wako amemponya.
Huyo ndio mzee alikuwa hawezi kutembea kwa sababu amepooza.
Yes, daddy.
Na sasa imekuwaje?
Anatembea baba.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.